Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa. Tunaenda kuangazia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unaenda kupigwa katika uwanja wa KMC. Bado masaa machache sana kwenda kushuhudia mchezo huo, tukianza kumuona kwa mara nyingine tena Elie Mpanzu. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu.
Salama kabisa. Mambo yanakwenda?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nianze kumpongeza mdau wangu ambaye ananipa nguvu mpaka naendelea kupata ile idea ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na mwamba wangu mmoja anaitwa Masha kutoka pale Singida, pale Geita pale. Mwanza, nasema Singida kutoka Mwanza Geita pale. Ni mwamba wangu mkubwa sana, nifuatilia kwenye anga zangu zote, kwa hiyo niko naye Beneti sana, ananisupport mambo mbalimbali. Kwa hiyo lazima nimkumbuke. Lazima nimkumbuke. Kwa hiyo jamaa wangu sana wa faida, kwa hiyo lazima nimkumbuke.
Jamaa sana wewe.
Na umeniuliza kuhusu game ya leo au ya kesho kutwa?
Ya leo bwana.
Ya leo, nilijua game ya kesho ya watani zetu. Ya game ya leo itakuwa game ngumu, sio game rahisi hata kidogo. Kwanza ni mechi ambayo tunacheza back to back. Yaani hatuna muda wa kusubiri wala muda wa kupumzika hatuna. Sababu tumeshuka ni juzi tu, tumepumzika jana, lakini leo pia tunaingia tena uwanjani kuja kuwakabili JKT Tanzania. Kwa hiyo sio game rahisi hata kidogo, lakini binafsi Simba wana kikosi kipana, naamini kule kujenga timu kwetu huku ndo tunachokihitaji, maana wanapopata muda wa kucheza na timu inaendelea kufanyaje? Kutengamaa. Kwa mimi binafsi niwapongeze tu wachezaji waliojituma kule Bukoba, na pia niwapongeze wachezaji leo watakaopewa nafasi na kwenda kujituma, kwa sababu binafsi usipojituma ndani ya Simba saa hizi milango imefunguliwa, madirisha yamefunguliwa, muda wote unaweza ukajikuta uko sehemu ambaye usioitarajia. Na sio shida zetu hizo, zitakuwa shida za kwako na huko ulikotoka. Usilaumu Simba wala usilaumu taasisi ambayo imekuleta hapa. Jilaumu wewe mwenyewe, umeshindwa kuperform ndani ya Simba na ukija ukaondoka kwenda kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo naamini mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo bora kwa sisi Simba Sports. Kikubwa twendeni tukamuone Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ameanzia huko Bukoba huko kwa Lasenene huko, lakini binafsi amerejea Dar es Salaam na sio pengine ni pale Mwenge katikati ya mji. Maana niseme pale katikati ya mji kwa sababu asilimia kubwa watu wengi vibopa wanakaa mazingira haya. Kwa hiyo binafsi mapema sana tuwahi pale, twende tukajionee burudani, tuje tukajionee Elie Mpanzu. Ameimbwa sana ndani ya miezi mitatu akiwa anatembelea gari ya kifahari ya milioni 80 na nyumba ya bilioni 1 ambaye ipo yeye ambaye anaishi, lakini tulikuwa hatujaanza kumuona uwanjani, lakini tumeanza kumuona Bukoba kwa mara ya kwanza. Mechi ya kwanza ya Simba kupata matokeo ya magoli mengi binafsi ni mechi akiwepo Elie Mpanzu uwanjani. Goli 5, goli za kwanza kufungwa kwenye ligi kuu, goli nyingi. Hakuna mchezo mwingine wote ambaye amefunga goli nyingi zaidi ya mchezo ule pale Bukoba. Kwa hiyo naamini kama tulianza na goli 5, leo tunawezekana tukadabo ama tukapunguza kidogo, kwa sababu sisi huaga tunamaliziaga mzunguko wa kwanza mtu anapigwa 6, anapigwa 7. Kwa hiyo naamini anawezekana leo mtu akala zaidi ya zile goli 5 zilizopigwa kule Bukoba.
Tukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, tulimwona Elie Mpanzu anaingia, ana uwezo wa kukimbia na mpira na dribble, anapiga pasi ambazo zinafika eneo husika, lakini bado vile vitu vionjo vya ubora ule ambao wanasimba wanavitaka bado hawajaviona kwa Elie Mpanzu. Tuseme ndo leo dhidi ya JKT Tanzania anaenda kuvionyesha katika uwanja wa KMC Complex.
Vionjo hata mechi ya Bukoba alivionyesha. Watu wa Bukoba walienjoy sana. Yaani walijikuta kwamba kama vile wanakula ugali na senene wakati wanaenjoy kuangalia vitu vya Elie Mpanzu. Na ndio maana umeona uwepo wapi pale uwanjani ukaongeza kitu uwanjani. Unamuona mtu kama Chasambi anaenda kutengeneza assist 3. Akatujai kumuona akifanya hivyo toka ameanza kupewa nafasi na kocha Fadlu Davids. Lakini kwa mara ya kwanza akiwa pale Bukoba ameonyesha uwezo wake mara mbili yake toka mechi ambayo alizokuwa anapewa anacheza. Assist 3 kwenye mchezo mmoja sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa mtu kama Chasambi. Binafsi ni bwana mdogo ambaye anakuja kwa kasi katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi Elie Mpanzu ameongeza kitu ndani ya Simba. Na maana nakwambia mchezo wa kwanza wa kushinda goli nyingi kwenye ligi kuu ni ulikuwa pale Bukoba. Hamna timu yoyote ambayo imeshinda goli 5 zaidi ya Simba peke yake. Katika mechi ya watu wengine washamaliza mechi 15, lakini sisi tulikuwa kwenye mchezo wetu wa 10 na ngapi? Wa 13. Tukiscore goli ngapi? Goli 5. Kwa hiyo ni sehemu na mimi kusema kwamba Elie Mpanzu kazi ndio imeanza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni trailer, lakini picha tutaliona leo katika kiwanja cha KMC Complex pale leo. Utaliona picha rasmi, lakini kule lilikuwa trailer. Na kwenye trailer siku zote lazima vile vitu vyake ambavyo kwenye picha rasmi lazima uanze kuviona vile vionjo. Kwa hiyo tumeviona kileo na sisi tunaenda kuenjoy zaidi. Niwaombe mashabiki wa Simba tujae uwanjani mapema. Naamini leo uwanja utajaa kwa sababu wengi wanakuja kwa ajili ya Elie Mpanzu. Ni mchezaji ambaye watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu muda wote. Lini atacheza Simba? Muda gani dirisha litafunguliwa? Wanaona kama lilikuwa linachelewa, lakini kwa bahati nzuri dirisha limeingia, mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo naamini leo tutaenda kuona vitu vya Elie Mpanzu, kwa sababu ile nilikwambia ile ni antena, kitu cha mawasiliano kimefika ndani ya Simba. Kwa hiyo ameenda kurekebisha mitandao sawa sawa kule Bukoba, lakini leo pia ataweka minara sawa sawa hapa Dar es Salaam. Wote leo tutapata huduma kwa wakati. Leo kokote utakapokuwa, hata ukiwa kwenye shimo, wewe ukiwasha data kama kawaida, mambo yanaenda.
Tumeona Simba mnaongoza ligi mkiwa na tofauti ya alama moja na watani wenu Young Africans ambao Wanapambana kweli kweli na gari limewaka upande wao. Dube anatupia si mchezo. Na tukiangalia pale Simba mnaanza kupata mchecheto labda Dube alivyoanza kufunga. Ni kweli haya ni mambo ya kweli?
Hamna kitu kama hicho. Mimi niseme tu kwamba mechi hizi ambayo wanashinda saizi wanakuwa wanajisaulisha kwamba wana shida zao. Hii ni sehemu tu viongozi wao kuwazuga ili mradi wasahau hizi shida ambazo walizokuwa nazo. Hii ni sehemu ambayo wao wanaendelea kutoa pension. Hii ni wakati wa sikukuu, tunaelekea kwenye Krismasi kesho tunaelekea kwenye Krismasi. Leo ni tarehe 24, kesho ni tarehe 25, ni siku ya Krismasi. Kwa hiyo naamini hii ni sehemu ya kwenda kutoa bahasha zile kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo binafsi watu wasijifariji, hii ni sehemu kwenda kutoa zawadi kwenye sikukuu. Wanaocheza nao wote ni wale ambao tajiri mmoja, hasa wanashindaje kutoa. Siku hizi ndio muda kuwapa wafanyakazi zawadi ili waende vizuri kula na familia zao. Kwa hiyo wasijisahau kwamba huu ni wakati wa kutoa zawadi, sio kwamba wanacheza na timu shindani, wanacheza na timu ambaye wao wote baba moja mama moja, hakuna kinachotofautiana. Bosi mmoja saizi anatoa zawadi. Kwa hiyo wakae wakijua kwamba bado wana sehemu ya kuiangalia timu yao vizuri. Sijaona timu ambayo inaweza kuwasumbua katika hizi mechi ambayo wanamaliza nazo mzunguko. Zote wataendelea kujipigia tu. Hii nilizungumza mimi toka mapema na vyombo vingi vya habari ambaye nilifanya navyo interview kabla ya mchezo uliopita ule wa juzi. Niliongea kwamba mechi na Tanzania Prison wanaenda kushinda goli nyingi kwa sababu nimeona timu ambayo wanaenda kucheza nayo. Hata mechi ambayo walitoka kucheza dhidi ya Mashujaa uliona kwamba mechi imekuwa ya namna gani. Ni mechi ya kawaida mno. Moja pamoja walishinda goli 3-2, lakini ilikuwa mechi ya kawaida, ilikuwa waweza kushinda hata goli 6 kwa sababu wale wote wanatoa pension ni watu ambao wapo kampuni moja na wao. Kwa binafsi hii sio sehemu ya mashabiki wao kujivunia kwamba timu yao gari limewaka. Gari halijawaka, gari lao bado betri imekufa, ni gari la kusukuma. Na wakitaka kulijua hilo, ngoja mwezi wa kwanza uingie tuone, sababu mechi za kimataifa zinaanza tena kuanzia mwezi wa kwanza. Tutaona kweli gari limewaka au lile lile la kusukuma. Wasijifariji hapa. Sehemu ambayo uko kwenye mlima unashuka tu, pale unagusa tu, unaachia tu mafuta inatembea free. Sasa hizi gari haitumii mafuta, inashuka tu kwenye mlima, inashuka chini. Kwa hiyo ni sehemu ya kushuka hii, kitonga hii. Kwa hiyo usiende kujifariji kwenye kitonga, wakae wasubiri mashindano ya kimataifa yanaendelea tena. Tupo kwenye break tu, lakini mwezi wa kwanza yanaendelea tena. Tutaona kweli kama gari limewaka ama la. Lakini kwa sasa sio muda wa kuisifia timu yao kwamba gari limewaka, ni bado timu yao bado ya kawaida sana.
Unasemaje Mnandi kwamba Young Africans bado gari halijawaka, na sisi tunaona kwamba Yanga inapata matokeo na inafunga magoli ya kutosha, na ukiangalia wachezaji wanarejea kwenye ubora ambao watu walikuwa wanautamani. Aziz Ki anarejea kwenye ubora, Khalid Aucho anarejea kwenye ubora, lakini vile vile akina Boka wana upiga kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni Prince Mpumelelo Dube mfalme aliyeko ndani ya klabu ya Young Africans anafunga mabao.
Ubingwa uko pale pale. Yaani wao hawana tofauti na gurudumu za gari. Yaani wao wanaisupport gari kufika haraka sehemu husika, lakini gurudumu litabaki pale pale. Unaona mpaka kashata inaondoka ile liko kipara, lakini gari iko vile vile, yeye ndio limeisha linabadilishwa, lakini gari iko pale pale. Kikubwa tu labda kama imepita sehemu yenye michubuko michubuko, labda rangi imetoka, itapigwa rangi, itabaki vile vile, lakini tairi lazima ibadilishwe. Sasa itapigwa rangi, tairi lazima ibadilishwe, uweke nyingine. Kwa maana kwenye gari tairi ina kazi kubwa sana, sababu ndio
Bwana Mnandi, tutegemee leo Simba anashinda mabao mangapi dhidi ya JKT Tanzania?
yani sisi binafsi sio mfalme njozi, sawa na sio labda ule pweza mzee wa kutabiri wala ule mnyama wa kule polini wenyewe tunamuita nani ule Ngaka kuona, sisi tunamuita, ambaye naye pia huwa anatabiri tabiri hata kwenye mashindano ya kombe la dunia walikuwa wanamtumia kwa ajili ya kutabiri. Sisi hatuko hivyo. Yani sisi kutokana na kikosi chetu kitakapoingia uwanjani na wewe utapokuja kutuheshimu ndio tutakapokufunga. Ukileta dharau basi unaweza ukala hata goli 8, goli 9. Yani msimu huu nina uhakika, yani mpaka mzunguko wa pili tuna uhakika kuna mtu anaweza kula goli 10 na kuendelea, kwa sababu timu yetu mpaka sasa hivi haijajipata, ndio inaendelea kujitafuta. Lakini mtu unaona anakula 5, anakula 4, anakula 3. Yani kwetu hiyo ni kawaida. Lakini naamini itapoanza mzunguko wa pili kuna mtu atakula kuanzia goli 10 na kuendelea. Maana gari litakuwa tayari lishafanyaje? Limeshajipata. Yani limeshachanganya, likishachanganya halijalishi mlima huu mteremko, yeye linaenda kwa spidi hiyo hiyo tu. Kwa naamini kuna watu watatukataa hapo baadaye, hawataki kucheza na sisi, wakaomba tu mechi zao zifutwe, sisi tupewe pointi. Hilo naliona kabisa msimu huu kwenye ligi kuu linaenda kutokea. Kama hapa mapema tu watu wanakula goli 3, wanakula goli 4, wanakula goli 5. Lakini naamini huko mbele ya safari tutaheshimiana. Wale wote ambao wanailetea dharau Simba wataiheshimu Simba. Muda wote tu ukifika watatuheshimu, kwa sababu saizi tunaendelea kuongeza watu kwa ajili ya mashindano makubwa ya kimataifa, sio kwa ajili ya ligi. Yaani ligi si kikosi kilichokuwepo kinatosha kabisa kuchukua ubingwa, lakini tunaendelea kuongeza watu kwa ajili ya kusonga mbele kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hapa ndani sasa ni mazoezi tu. Kwa hiyo unaamini ligi hii tutaheshimiana muda ukifika.
Tumalizie na hili jana, Aishi Salum Manula golikipa wenu alikuwa anapasha kwenye mazoezi ya kujiandaa kimchezo dhidi ya JKT Tanzania. Tutegemee leo Davis Fadu kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba akimrejesha Aishi Manula kwenye milingoti mitatu kuelekea mechi dhidi ya JKT Tanzania.
Hiyo ni sehemu yake yeye mazoezini, kwa sababu wachezaji huko nao mazoezini, na Aishi Manula ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, bado yupo Simba, akipewa nafasi ni mchezaji, ni sehemu ya mchezaji wa Simba. Si tutampokea uwanjani, tutaona vitu vyake uwanjani, akizingua na si kama kawaida tutamzingua, lakini akisapoti timu yetu Tutakuwa pamoja naye kwa sababu yupo ndani ya Simba. Pamoja hapo misimu miwili nyuma alituletea habari ambaye hazikuwa sawa sawa, sababu ndio golikipa namba 1 kwa Tanzania toka kipindi hicho ambaye anaondoka Juma Kaseja, alichukua viatu vyake ni Aishi Salum Manula. Hakuna golikipa mwingine kwa Tanzania ambaye ni golikipa namba 1 mpaka sasa, ambaye hata kwenye timu ya taifa unaona Simba hapewi nafasi, lakini kwenye national team moja kwa moja anapewa nafasi na anadaka. Kwa hiyo binafsi akipewa nafasi ataendelea kuitumikia klabu ya Simba. Mimi binafsi sina shaka kwenye hilo, lakini naamini Spider Kamara bado anaendelea kukaa kwenye milingoti mitatu ili aendelee kutengeneza clean sheet zake, kwa sababu alipoteza clean sheet pale Bukoba, lakini naamini akipewa nafasi tena kwenye mchezo wa leo clean sheet bado zitaendelea pale, kwa sababu katika michezo 13 ambayo Simba wamecheza, Spider Kamara ameondoka na clean sheet 10 katika michezo 13. Sio jambo dogo, maana anaenda kuchukua ugolikipa bora, lakini wakiwa wanapishana pishana, mara leo adake huyu, kesho adake huyu, maana binafsi ataenda kupunguza ile kasi yake ya clean sheet. Kwa mimi nataka aendelee kubaki yeye kwenye milingoti mitatu mpaka itakapotokea emergency, labda amepata injury, ndipo atakapoenda kuchukua mbadala wake, ama ni Aishi Manula ama ni Ali Salim. Lakini kwa sasa mimi naamini Spider Kamara bado atakuwa aendelee kukaa kwenye milingoti mitatu na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kwanza ni golikipa kijana zaidi ambaye ndio kwanza amekuja Simba, hata nusu msimu hajamaliza. Kwa hiyo ni sehemu ya kwenda kuitumikia klabu ya Simba, aendelee kuitumikia klabu ya Simba. Huu ni muda wake wa kuvuja jasho na damu, ili tuendelee kumwamini na tuendelee kuamini ubora wake na tuone wapi kwenye madhaifu yake ili aende kuyarekebisha. Ukiona tunakwambia kwenye madhaifu yako ni sehemu ya wewe kwenda kuyarekebisha ili mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo naamini Spider Kamara ni bonge la golikipa, akienda kujituma kwenye milingoti mitatu atatupa kitu ambacho tunakihitaji. Kwa Aishi Manula ni golikipa wetu, lakini kwa sasa tunasema mimi naona angeendelea kutusubiri mpaka huyu apate injury, kwa sababu ameshafanya makubwa ndani ya Simba kwa msimu ambaye hapo imepita. Kwa hiyo muda wake naye umepita, asubiri magolikipa wengine waendelee kuipambania Simba.